Onekana Loveness na Kevi wakiwa supermarket huku wakiwa wanafanya maandalizi ya ndoa yao, ndoa ya penzi la mtoto wa bosi na mfanyakazi wake. Lakini wakati Kevi anazidi kuangaza angaza macho, anazidi kuangaza angaza macho kuona kama Loveness anaweza kupata nguo nzuri za kwenye harusi. Ghafla anafanikiwa, tuseme kwa bahati mbaya, anaonekana Latifa. Naona anaonekana Latifa akiwa supermarket, naona pembeni kidogo, naona Kevi ikambidi sasa afanye namna ya kumkwepa Latifa, lakini kwa bahati mbaya Latifa akafanikiwa kumuona Kevi, ikambidi Latifa awai pale. Naona Latifa akamsogelea Kevi. Neno la kwanza la Latifa alimuuliza Kevi kwamba ni kwa nini unanisaliti? Ni kwa nini unanisaliti? Kevi akamjibu Latifa kwamba mimi sijakusaliti, labda wewe ndo nazidi kufosi penzi lako kwangu pasipo kupendwa. Mimi nishakwambia sikupendi, nishakwambia mimi nampenda Loveness. Loveness ni mpenzi wangu, kwa hiyo siwezi kumwacha Loveness na nikakupenda wewe, na ijalishi utafosi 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 kivipi, mimi siwezi kudate na wewe. Latifa kwa yale maneno ikambidi atoke pale kwa hasira kwamba ngoja, naona si unajifanya kwamba unampenda Loveness, sasa ngoja tuone kati ya kampuni na Loveness ni kitu gani ambacho nakipenda. Sasa yale maneno yakamfanya Kevi aone kwamba mbona tena kampuni na Latifa inakuwaje? Kampuni na Latifa inakuwaje tena? Means that kuna siri ambayo imejificha nyuma ya pazia. So mpenzi mtazamaji, ili uweze kuijua hiyo siri ambayo imejificha nyuma ya pazia, ni usisahau kufanya jambo moja ambalo ni muhimu sana kwako, kuacha komenti yako juu ya hiki anachozidi kukifanya Latifa. Je, ni sahihi ama sio sahihi? Kwa sababu anazidi kuichelewesha ndoa ya Loveness na Kevi. Lakini mbali na hayo, usisahau kuonesha upendo wako. Yaani mbali ya vyote, usisahau kuonesha upendo wako kwa kubonyeza alama ya neno subscribe, maneno meusi chini ya video. Ukibonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi zaidi kwako kupata taarifa na notification kuhusiana na mwendelezo wa tamthilia yetu. Lakini by the way, ukibonyeza alama neno subscribe, basi itakuwa rahisi zaidi kwetu kujua kwamba umekuwa kwanza kutufuatilia.